Sasa unajua kitu moja ya kufanya, sababu huyu Mkwere anaumwa. La muhimu kabisa hapa ni kumpeleka kwanza hospitali. Sababu tukimpeleka hospitali hata kama watamruhusu leo, sisi kesho tunapeleka tena hospitali. Sababu mimi mwenyewe pia namdai, nataka apone ili
Sasa wewe na maana, ngoja kwanza, ushauri wako wa hospitali kwa sababu unamdai, sio?
apate kupona. Hata kule kwetu Kongo mtu akiumwa kaa nyumbani.
Wewe nisikilize bwana, kuna hospitali gani unaijua wewe ambayo Mkwere mimi sijampeleka?
Hospitali nyingi sana.
Sasa mimi ninachofikiria sasa hivi naumiza akili hapa, nini nafanya?
Sasa ujue kitu unachotakiwa kufanya mjomba wake, wewe ni mjomba wake, akitoka leo asubuhi, kesho asubuhi mnapeleka tena. Sababu mgonjwa akae nyumbani, mgonjwa akae hospitali.
Mimi naumiza akili hapa, nafikiria nini cha kufanya. Na bahati mbaya yenyewe ilionikuta mimi niko mwenyewe. Sina hata mshauri mmoja mwenye busara. Kila kitu nawaza mwenyewe, kila kitu nawaza mwenyewe. Nani ananishauri hapa?
Na kichwa chako lazima kiwaze chenyewe maushauri.
Lakini sasa ango ukisema hivi unakosea.
Sio nakosea, wewe umekaa una wazo lolote. Huyu naye afadhali angekuwa boksi.
Washauri tupo.
Toka tumekaa hapa huyu naye kachangia nini hapa?
Lakini ango. Sasa ango.
Hana lolote analochangia hapa.
Usifanye hivyo mjomba. Mkwere anaumwa ujue, Mkwere anaumwa ujue. Anaweza katoka na simu yake hivi hivi tunaona hapa.
Haya, wazo hilo. Mtu anaumwa wewe anawaza simu.
Si unajua kila mtu na mawazo yake.
Kila mtu na fikira zake sasa. Ila mimi cha kugundua kimoja.
Lakini ango.
Nyie nendeni niacheni mnipumzike.
Ango, mimi nilikuwa na wazo moja kubwa sana. Tena hili sasa ndo lingeleta mapinduzi kwenye ugonjwa huyu bwana.
Au unazungumzia mapinduzi, mambo ya siasa hayo?
Sio kampeni ango. Mimi nilikuwa na shauri sana huyu mtu tumpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Hayo mambo hayatakiwi.
Kuna sema, ngoja kwanza nimalize.
Hebu msikilize kwanza.
Ngoja nimalize ango. Kuna mganga mmoja mashuhuri sana. Yuko huku wapi nyanda za kati huku wapi huku? Magubike huko.
Aha.
Ehe, yeye anatibia magonjwa yote. Hata ugonjwa usioonekana. Sasa kwa sababu huyu ndugu yetu ugonjwa wake hauonekani, tumpeleke huko akatibiwe.
Sasa ugonjwa uonekane, yeye mganga atauonaje?
Atauona kwa sababu yeye mtaalamu. Huyu atakuwa amelogwa.
Sasa njoo nikwambie kitu moja.
Hilo unalosema mama, katika siku umezungumza maneno yalotoboka toboka leo. Hayo maneno yametoboka hayo.
Amelogwa. Ango mimi nakwambia Mkwere amelogwa.
Wewe ulikuwepo wakati analoga.
Sikuwepo ango, lakini kwa sababu
Ushakaa na wenzio, mmeshirikiana, mmemloga, mnataka sasa mtafute hela.
Sasa ujue kitu moja, mimi nataka nimwambie kitu moja.
sio kulo.
Hakuna mganga, mganga mwenyewe anaumwa, anaenda hospitali.
Sasa nyinyi bakini na ubishi wenu ango, tutamkosa mtu hivi hivi tunaangalia.
Sasa mimi sikiliza unavyosema huko ongea maneno yaliyotoboka leo ndo maneno yako yametoboka, na hata kama mtu akikuja kukushauri uganga potea kabisa, ila ninakwambia wakimtoa leo hospitali nyinyi mnapeleka.
Mimi nakwambia tumpeleke kwa mganga wa kienyeji. Nyinyi bakini na ubishi wenu hata sio mbali.
Yaani sawa sawa unafungwa mpira lazima upeleke kati. Kila ukifungwa mpira kati.
Wewe ulizia tu Mwenyezi Nyangalima hapo Magubike umempata mganga mzuri kabisa.
Huyu nini naye? Huyu nini kwanza? Ni nini?
Yaani hata sijui kama nilivyomuona ndo nimemuona au nataka nimuone huyu.
Nani? Nani tata?
Mama wewe. Kwani nimemwacha mimi kajifunika? Kwani ngoja mtu
Kwa hiyo amerudi kakuta amejifunua au?
kanyooka. Hivi mtu akitaka kufa anakaje?
Wewe bwana, hebu twende kwanza. Twende kule kwanza tukanani bwana.
Acha mambo yako bwana.
Kwa sababu nimemkuta kabisa hahemi, hasemi lolote.
Hebu ngoja, njoo kwanza basi.
Mimi namuita Mkwere, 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 ananitizama tu.
Njoo.
Wewe acha mambo yako wewe.
Haki ya Mungu yeye.
Njoo wewe.
Mbona mimi simuelewi huyu?
Sasa ndio kama ndio amekufa sasa deni langu.
Wewe nimempa uji. Na wewe acha kufikiria madeni wewe mwenzako kama
Mimi nang'ang'ania ndio hospitali apone nilipe. Ndio mambo aliyosema mkubwa.
Wewe unamuona mtu kazimia, wewe unataka kuleta mambo ya nani bwana?
Hakuna mwingi anaitwa swali.
Mimi sijajua, mimi sijajua.
Na hujajua nini sasa?
si huyu hapa mzima kabisa.
Mzima bwana.
Hujajua hayo hali ngojo. Wewe hujajua nini?
Mzima.
Wewe mwenzako kazimia unasema kafa.
Mzima bwana.
Njoo na kanda mbili hizo.
Mzima bwana. Bwana unilipe. Bwana unilipe rafiki yangu. Bwana unilipe.
Hawana wamezidi ubishi. Namwambia tumpeleke kwa mganga wa kienyeji.
Atakulipaje mtu anaumwa bwana? Wewe mbona hivi bwana?
Wabishi. Mganga wa kienyeji hapo tunavuka tu kidogo tu umefika.
Wewe bwana kabisa. Jitahidi, jitahidi.
Jitahidi eh?
Ango mimi nakwambia utampoteza mgonjwa bure bila sababu yoyote.
Jitahidi, jitahidi.
Twende.
Sasa hapo alivyo anaumwa hivyo ango ndio moja kwa moja twende kwa mganga.
Miguu.
Wewe bwana wewe kelele bwana wewe.
Mganga ukafanya nini wewe?
Magari matoboka wapi wewe?
Maneno yametoboka sana wewe. Maneno yametoboka, mganga hafaidi chochote.
Sasa
Hebu nyamaza bwana.
Acha mtende hospitali tena.
wewe tunampeleka vipi?
Tamkosa ndugu yangu, mganga yuko hapo tu unashindwa
Kombozi.
Mkanikodishia na lipeni.
kumpeleka gani bwana?
Mganga hasaidii mama.
Hasaidii wapi? Mimi nawaambia mganga anatibia vizuri wabishi.
Kuna watu wameoga.
Wewe uliza kote kwa anamjua mganga.
Wewe mdomo wako ukifika hospitali na ukata kimeo. Unaona usije huko. Akae kimya tu baba.
Bado mambo ya kwenda hospitali.
Haya hapo mimi nakuangalia.
Usije tufungue mlango.
Utakufa, mtu anakufa hivi. Na wewe mgonjwa jisemee.
Najisemea nini mama?
Jisemee tukupeleke kwa mganga. Wewe hospitali zetu tushamaliza.
Sasa mjomba.
Hapa cha kufanya bwana, kama alivyosema dokta, mimi kwanza huu dawa nizinunue.
Ah. Oh, na huyu vipi?
Wewe unasubiri vipimo.
Ah.
Au jeki, unaweza kusema mtu kumbe jeki. Mimi nikashughulikie swala la dawa.
Aha.
Umesikia bwana?
Ah.
Alafu wewe kashughulikie swala la chakula. Maana dokta akasema huyu ale.
Sasa wewe kati ya dawa na chakula tunaanza nini kwani?
Chakula,
Ah.
soda, chips mayai, wali samaki wa nazi,
Unataka kufungua mgahawa.
maji.
Mimi nakwenda nyumbani kuandaa mazingira ya chakula. Baada ya muda nikijalo mimi narudi.
Wacha na mimi nifuatilie dawa.
Mjomba,
Wanaweza kumpiga vichwa dokta.
mjomba, lete kuku, dawa za nini?
Ah, wewe bwana wewe mtu.
Lete kuku.
Kuwa makini na mgonjwa mwenzio huyo.
Awe
Au golikipa ukaumia mpira ni.
mwache.
Bwana twende.
Eh?
Kalazo bwana.
Sasa tunafanyaje?
Wewe twende, wewe bwana shughulikia chakula, wewe twende kachukue dawa. Yule anapimwa, atafanyiwa vipimo na kila kitu.
Mimi nataka apone tu. Unajua mimi ndugu yenu wa damu kabisa.
Atapona.
Na ndio maana nilimkopesha, ndio maana nataka apone ili tumfanye kazini.
Ni Sasa itakuwa ameenda wapi? Na ukimgusa hapa anaweza kukufumua vichwa hapa. Lakini ngoja. Brother. Samani. Huyu mgonjwa wangu hapa umemwona?
Ah, zamani tu hatupo naye, zamani tu.
Eh? Nilijua.
Yeah.
Ujue yangu wewe bwana mbishi sana.
Sio mbishi, hospitali nimekutana na mgonjwa yule nani ndugu yako ana nafuu.
Sasa ango,
Utafikiri kama za spring anavyonesa nesa.
tatizo lako ango, wewe unaniona mimi sijui kwa sababu mwanamke, sijui kwa sababu mdogo, hata sielewi. Mimi mganga namjua na namba yake ya simu ninayo. Na hadi sehemu yenyewe naijua.
Mganga wa nini bwana yule mambo yake kitaalamu? Wewe unaleta mambo ya uganga ushirikina, mtoto mdogo ushirikina.
Hamna, sio mshirikina ango.
Ushirikina huna faida. Ha?
Ah! Ah!
Vipi?
Mwaka wetu.
Kaka nini?
Mwaka wetu.
Wewe chakula kapeleka au kamwaga?
Sijui mwenyewe. Vipi? Wewe nini, mbona unatutisha bwana?
Turubali nene hapa. Jomba. Kamba moja pale turubali, nyingine huku, nyingine na kamba pale.
Wewe nini bwana wewe, mbona hatukuelewi?
Hapa kivuli kinatosha kabisa hapa. Nakuja, nakuja.
Nini?
Huyu mgonjwa kafa.
Haizi kufa, mimi nimemwacha mnene bwana afya yake.
Kwa hili tukio ni lazima wataanzia hapa.
Tambi yule.
Ushaona?
Ni nini sasa usemi?
Wataanzia hapa. Hapa
Wewe mgonjwa vipi?
Nini kufanyaje?
hapa ndipo watakapoanzia. Na hii ndio nafungua mkoba mimi.
Mgonjwa vipi kwanza hali yake?
Mimi nimefika pale na chakula changu, naangalia mashariki simuoni, naangalia magharibi simuoni. Mgonjwa yule hydraulic alikuwa ananesa yule, ananiambia hatunaye. Mgonjwa hatunaye, mgonjwa hatunaye.
Mgonjwa amekufa.
Kafa, kafa, kafa. Na sio kafa, katangulia.
Halo. Halo. Sasa hizo dawa usinunue zote maana amefariki huyu mtu. Acha acha acha. Acha.
Mjomba Chambuso mwambieni, mjomba Chambuso mwambieni. Akulumbale mwambieni.
Binti Shomvi mwambieni kijakazi ajue hizi habari. Mshike bwana.
Halo. Mwanambiti. Rafiki yako Mwanambiti Mkwele yupo Mkwele. Mwanambiti rafiki yako Mkwele Mwanambiti.
Mjomba jikaze, mjomba, mjomba jikaze.
Mwanambiti kata simu nasikia uchungu Mwanambiti kata.
Mjomba nimechelewa kulia mimi.
Mwanambiti kata.
Mjomba nimekwambia wewe anza kulia mimi nifuate baadaye. Jikaze wewe mtu mzima mjomba. Tukilia wote humu watabembelezwa nani mjomba?
Anko wapigie wote wakina Biedi wapigie.
Nenda. Nenda kuliko Biedi kamchukue. Kamlete Biedi.
Anajua.
Kamchukue. Mwanambiti.
Mjomba jikaze.
Mjomba.
Jikaze mjomba tafadhali.
Nenda mjomba, namkumbuka mara mwisho Mkwele alipokuwa anakula filigisi.
Ah! Mjomba.
Mkwele kataka vyakula vyote leo.
Mjomba.
Katamani kuku.
Kwa moyo.
Kataka chipsi. Kalembea yule mayai. Kataka kuku, kataka soda Mkwele atakunywa nani soda ile?
Anko niache mimi bwana.
Soda atakunywa nani soda? Soda atakunywa nani?
Mambo haya bwana. Mkuu anashindwa kufikiria, ni bora angekufa kabla ya kuandika usia. Tukajua ile simu halisi nani. Sasa namna hii ah.
Cha kufanya hapa tuangalie maharage tunanunua kilo ngapi? Unaona bwana eh?
Na tumetegemea tunasafirisha au tu basi hapa.
Alafu utasikapa hapa. Utasikapa hapa.
Lakini mwenyewe alisemaga hivi, siku akifa asizikwe hapa, apelekwe Ngelengele
Kwani anajua bwana?
Hapa yuko na nani sasa?
cha mapweza. Anko ukimzikia hapa itakuwa sio sawa sawa.
Atakuwa ajui makaburini.
Sio hapa nyumbani, makaburini.
Kwa sababu kwanza ni gharama, mtu amekufa, wanatoa msiba Dar es Salaam, wapeleka huko Ngenge.
Sio hapa.
Haiwezekani bwana, haiwezekani, haiwezekani.
Mjomba vipi?
Marehemu umekata rufaa mjomba? Umekata rufaa?
Mimi?
Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, mjomba hebu njoo kwanza, subiri. Wewe mjomba. Mjomba.
Lakini kabla ya kuzika sitakumbusha nani mtai marehemu.
Wewe bana, unajua sisi tunawaza mambo ya maana hapa sasa hivi.
Mimi bado sijasamehe.
Sasa wewe ukitaka mambo ya mchezo.
Haiwi na wala haitakuwa na uwezi ukavumilia kabisa.
Nini? Nini?
Haiwezekani.
Nini?
Ah.
Haiwezekani.
Mjomba.
Haiwezekani.
Kwenda kwanza wewe.
Na wewe
Kwa macho yangu.
Wewe.
Kwa macho yangu.
Mjomba, mbona unakuwa moga moga?
Ah ah.
Ah, ngoja kwanza bana, ngoja.
Bwana wewe, haiwezekani bwana wewe. Wewe vipi bwana?
Ah, ngoja.
Mjomba, mbona kwa moga moga?
Subiri bwana, wewe sio hapa.
Ah, wewe mwatili mama Basiala bwana, njoo kwanza.
Wewe wa mochwari ujue.
Mbona mnakimbia bwana? Kuna nini kani? Wewe mjomba,
Wapi?
Em
hebu njoo chukua ndala zako kwanza.
Wapi?
njoo kwanza
Ndala zako.
Hizo?
utueleze hapa wewe.
Hizo zangu hizo?
Sasa na nani hizi?
Mimi navaa ndala, ndala mwenyewe mjomba.
Wewe umeziacha njiani?
Ndala mwenyewe mjomba, mimi navaa kweli ndala sio hizo.
Hebu.
Wewe shida la kienyeji bwana.
Kwani tatizo nini?
Wewe aliyekwambia huyu kafa nani?
Wapi?
Nimekufa.
Aliyekupa huyu kafa nani? Kafa nani?
Mimi nimefika hospitali.
Aha.
Nikaangalia kwenye kitanda. Mimi sikumuona kwenye kitanda. Mgonjwa upande wa pili kaniambia hatunaye muda mrefu.
Ah, Makombola.
Sasa cho huyo yuko hai, wewe kelele tatizo lako.
Hatunaye na kati mimi nimeruhusiwa na dokta bwana nitoke niende nyumbani.
Makombola, acha mambo yako bwana.
Huu msiba ndio tumekaa hapa kwa ajili yako.
Ah.
Umeona kitabu kile pale na hivi. Eh bwana.
ango, yani kweli kama
Huyu ni chabishana naye.
Ngoja kwanza. Ah, ngoja kwanza.
Hapana.
Ngoja mjomba.
Tatizo kielele.
Subiri kwanza.
Au kelele.
Ngoja. Mjomba.
Mimi nimeruhusiwa na dokta.
Nakuwa mara mbili.
Umeona bwana, hali yangu iko salama nimetoka. Umeona bwana?
Mjomba, mjomba.
Wewe unaniambia mimi nimekufa.
Mjomba nina kifafa mimi.
Sawa, kifafa chako tena nikitoe.
Ah basi wewe ngoja.
Mjomba nina.
Ah, ngoja mjomba.
Ngoja kwanza.
Basi sasa unanijua mimi.
Kielele, makombora kielele.
sasa wewe si kaka yako mwache.
Nasemaje?
Kelele Makombola, kelele kimekuponza.
Makombora kielele kitakuponza.
Jamani moyo, moyo.
Moyo amefanyaje?
Kielele kitakuponza. Thibitisha jambo kwanza alafu ndo useme.
Kwa nini unanichafulia jina langu?
Jina sijachafua.
Unatangazia kwenye familia yangu mimi nimefariki. Wewe una hakika mimi nimekufa?
Jina sijachafua, nimesema Mkwele vile vile sijachafua jina.
Uliniona?
Sikanambia yule jirani yako hydraulic.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.